Kwanza personality. Personality ukimwangalia Pinpin Camara kimo chake kina advantage kuliko kimo cha Djigui Diarra. Kwa mfano goli alofungwa jana Djigui, Moussa Pinpin Camara kwa urefu wake yeye, ule mpira yeye angeweza kuushika vizuri na akaurudisha chini. So personality, ana umbile zuri, yani ile la goalkeeper mrefu na nini, lakini ubora sasa upimwi kwa kimo peke yake. Kama kuna kitu kikubwa ambacho namuona Djigui anacho ambacho kwa Pinpin nakiona kipo lakini kwa udogo, kwa mfano commanding presence. Commanding presence maana yake ni kwamba goalkeeper una uwezo wa kuorganize ukawa leader. Yaani una organize afu ni kiongozi. Djigui Diarra ni mkali kwa mabeki wake. Ukimwangalia Djigui Diarra, huwezi ukacheza beki ukawa unaleta masuala ya hovyo alafu Huwa na imagine yule Che Malone angekuwa ndo beki wa Yanga.
akakuacha.
Yule na Djigui Diarra angekorofishana sana. Kwa zile back pass zake ambazo anapigaga fupi zinaishia njiani zinachukuliwa na maadui. Anamsumbua, anamchosha sana Moussa Pinpin Camara. Kwa sababu Moussa Pinpin Camara sio mkali lakini anawajibika. Yaani Camara yeye anajua majukumu yake, anatakiwa kuhakikisha amelilinda goli. Hilo ndo analolifanya Pinpin Camara. Lakini commanding presence yake sio kubwa kama ya Djigui Diarra.